Miaka mitatu Tanzania bila hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Utaambiwa kuna ugonjwa huu huko huko wanako palipo na ugonjwa huo kwa miaka 10 wanakwenda kuchimba madhahabu huko. Ni mbinu tu za kuwasheki. Kuna wakati fulani tuliambiwa hapa Tanzania tunazika. Alipozungumza hivyo, kwa sababu nilikuwa najua hakuna zika, yule aliyetangaza nikamfukuza. Nilimfukuza usiku, nakumbuka nilimfukuza saa 7:30 usiku. Wala hakuna za zika iliyotokea. Yule niliyemfukuza baada ya wiki moja wakamteua akawa bosi wao kule. Maana yake alikuwa ametumwa kwenda kuzungumza kitu. Ukishakuwa na zika, maana yake watu hawatakuja kwenye nchi yako, hawatakuja kuwekeza. Hizo ni mbinu za kibeberu. Nataka Watanzania muelewe.
Maadui wakubwa watatu katika bara la Afrika: ujinga, maradhi pamoja na umasikini wa fikra. Kwa namna ya kipekee tunatanguliza radhi zetu kwa kila atakayeguswa na ujumbe wetu. Nia yetu ni njema, ni kuliponya gonjwa kubwa lililokuwepo katika bara la Afrika na serikali zetu. Hivi ule usemi unaosema bara la Afrika maskini, hivi ni kweli? TanAfrica tunapingana nao vikali sana. Bara la Afrika lina utajiri mkubwa. Bara la Afrika ndiyo chachu ya maendeleo duniani kote. Dunia haiwezi kuwa na maendeleo ya aina yoyote kwa kukosa kutumia rasilimali ama utajiri uliokuwepo katika bara la Afrika. Aina ya umasikini Afrika tulio nao ni umasikini wa fikra. Kwa baadhi ya watu wachache wanaopewa dhamana ya kuwaongoza walio wengi, kujiaminisha ya kwamba hawawezi kufanya chochote mpaka na wao wapokee maagizo kutoka kwa jumuiya zinazojiita jumuiya za kimataifa, jumuiya ambazo hazimuhusishi mtu mweusi kabisa. Mfano, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limekosa kabisa kuwa na mwakilishi kutoka katika bara la Afrika. Ukiuliza kwa nini, hutopata majibu ya kueleweka. TanAfrica tunapenda kuwa wazi, ni kwa sababu ya umasikini wa fikra. Ndiyo maana wanapopatikana watu aina ya kina Thomas Sankara, Patrice Lumumba, John Pombe Joseph Magufuli, basi Waafrika hawa kwa umasikini wa fikra hutumiwa na wale maadui zetu katika kuwaangamiza ndugu na dada wa damu zao. Ukurasa wa kwanza wa Volume 2. Je, nani mmiliki wa bara la Afrika ama taifa la Tanzania? Sababu moja kubwa iliyotufanya tuyafikirie yote haya ni hii: janga la Uviko 19. Ni taifa la Tanzania miongoni mwa mataifa machache waliokataa kukiangukia na kukisujudia kikombe cha uharibifu cha Uviko 19. Taifa liliamua kumgeukia Mungu, kufunga kwa siku kadhaa na kufanya maombi ili Mungu aweze kuiponya nchi. Maombi yakajibiwa kwa kishindo sana. Lakini kitu kingine ambacho huenda Watanzania hamfahamu, Watanzania wakati hawajafunga taifa lao waliendelea kwenda mashambani na kulima, na ndiyo ilikuwa taifa pekee lililotengeneza ama lililozalisha chakula kwa wingi kuliko mataifa mengi hapa duniani. Wakati hayo yakifanyika, waliotengeneza ugonjwa wa Uviko 19 hawakupenda kabisa. Waliamua kutumia mapandikizi ya ndugu na dada ya Magufuli ili kuweza kumdhuru Magufuli. Nieleweke, ninaposema ndugu na dada ni sisi wa Afrika wenzake na Watanzania wenzake. Na kwa sababu aliondolewa kwa hila, Ndio maana mpaka leo kila mmoja anakuja na taarifa yake katika kukielezea kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli. Wenye akili kubwa wanafahamu nini kilichotokea. Mara baada ya kifo cha hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Tanzania tulianza kupokea chanjo kwa haraka zaidi. Chanjo ambazo ziligawiwa kwa Watanzania na amiri jeshi wetu mkuu kwa wakati huo Mama Samia Suluhu Hassan alitoka kimasomaso mbele ya hadhara ya Watanzania sawia na wale viongozi wa mataifa yale yaliyotengeneza chanjo ili kuweza kuwaaminisha Watanzania ya kwamba chanjo hizi ni salama. Leo hii tunapozungumza, mataifa ya Uingereza pamoja na baadhi ya nchi za Ulaya mpaka Marekani, ukweli umebainika. Madhara ya chanjo yamekuwa ni tatizo kubwa kuliko tatizo la Uviko 19 lilivyokuwepo. Baadhi ya walioruhusu chanjo hizi kuendelea wamefunguliwa mashtaka, lakini wengine wamekaa na kwenda mbali zaidi kutaka kuwalipa fidia wale wote waliodhurika na chanjo hizo. Wakati hayo yakiendelea kwenye mataifa hayo yaliyotuletea chanjo na kubaini madhara makubwa ya chanjo, Afrika ilikuwa ni tofauti sana. Tunafahamu wako watu waliopoteza maisha kutokana na chanjo. Rekodi zao haziji kutajwa kwenye vyombo vya habari. Viongozi wa Afrika wanashindwa kufahamu ya kwamba sisi pia ni wanadamu, tuna damu na miili na nyama kama walivyokuwa wenzetu. Iweje wenzetu wagundue madhara na sisi serikali zetu ziendelee kukaa kimya? Lakini wakati wa Magufuli tunakumbuka baadhi ya viongozi wakubwa kwenye mataifa haya ya Afrika ambao watoto wao wamewapeleka ng'ambo kusoma, wakiwakataza kupiga chanjo za Uviko 19. Hawa hawa ambao ndio wamekuja leo wamekalia kiti wakaruhusu Watanzania wapate chanjo, bado misimamo yao kwa familia zao ilibakia thabiti vile vile na kuwakataza watoto wao kutokukubali kupigwa chanjo. Swali la TanAfrica ni nani mmiliki wa bara la Afrika ama taifa la Tanzania? Ukurasa wa pili ndani ya volume 2. Ndugu zangu wananchi wa bara la Afrika na taifa la Tanzania, leo hii tunaizungumzia Tanzania peke yake. Hivi ni waulize, mnafahamu ya kuwa serikali yetu na taifa la Tanzania tunavyo viwanja vya ndege vinavyojulikana na mamlaka husika, takriban viwanja 58? Lakini ndugu zangu wananchi, je, mlishawahi kujua wale wawekezaji binafsi katika sekta ya madini na katika sekta ya utalii kwamba na wao wanamiliki viwanja vya ndege, na viwanja hivi vinavyomilikiwa na watu binafsi viko takriban viwanja vya ndege 300, ambapo kwa 100% haviko kwenye mfumo thabiti wa kukaguliwa, wa kujua nini kinaingia na nini kinachotoka katika taifa letu. Lakini pia katika eneo la Selous Game Reserve kuna viwanja takriban 38 vya ndege. Eneo la Selous Game Reserve ndiyo eneo pekee lina vivutio vingi, ndiyo eneo ambalo pia kuna machimbo ya madini yanayojulikana kama uranium, ndiyo ambayo yanayotumika kutengeneza nishati ya nyuklia. Hayati Dr. John Pombe Magufuli alipokwenda kutembelea mradi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, bwawa lile la kufua umeme pale, ndugu zangu, mtakumbuka alilala kwenye moja ya hoteli kubwa kabisa ya kifahari iliyoko ndani ya taifa la Tanzania, na alilipa kwa usiku mmoja dola zisizopungua za Kimarekani 3,000. Palipo pambazuka, hayati Dr. John Pombe Magufuli alipofika katika eneo la utekelezaji wa mradi, alizungumza na Watanzania, lakini alianza kwa kumuuliza maswali aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii kipindi kile, alikuwa ndugu Hamisi Kigwangalla.
Maswali ya Magufuli kwa Kigwangalla yalikuwa ni kama ifuatavyo. Alimhoji Kigwangalla ili kujua ni kiasi gani cha kodi ambayo serikali inakusanya kutoka katika eneo lile la hoteli. Akaenda mbali zaidi na kumuuliza tena kama anafahamu katika kiwanja cha ndege kilichokuwepo ndani ya eneo lile, je, ni nini kinaingia na nini kinatoka ndani ya ardhi ya Tanzania kupitia kiwanja kile cha ndege kilichokuwepo ndani ya hoteli? Ndugu Kigwangalla hakuwa na majibu yanayostahili, na kwa majibu yake ilionekana wazi serikali haikusanyi hata senti moja katika eneo lile, na wala serikali haijui katika kiwanja kile cha ndege ni kitu gani kinaingizwa na kitu gani kinatoka. Chini ya serikali ya awamu ya sita leo hii, je, mawaziri wahusika kwenye masuala ya kikodi na fedha walishakaa kumshauri Mheshimiwa Rais kufuatilia suala hili, ama wana kazi ya kumdanganya Mheshimiwa Rais na kumsababishia kuchukiwa na Watanzania kwa kumfanya utawala wake uongeze kodi na kupandisha gharama za maisha, huku wakiacha vyanzo vingine vya mapato vikinufaisha mataifa mengine? Niombe tusipigwe mawe, tusamehe sana kwa kusema ukweli. Kaa tayari kuipokea Volume 3.